Rais wa Korea Kim Jong Un ameendelea kumshika mkono Ibrahim Traoré kwa kumdhamini vifaa vitakavyotumika katika kupambana na magaidi ili kuzuia ugaidi ndani ya nchi ya Burkina Faso. Inakadilika kuwa ndani ya Burkina Faso ni moja ya nchi kutoka Afrika Magharibi ambazo zinasumbuliwa na masuala ya kigaidi, magroup ambayo ni kama Al-Qaeda na ISIS. Ibrahim Traoré ameendelea kupambana vikali dhidi ya magaidi hao ili kukomesha magaidi hao katika eneo lake, hasa katika Burkina Faso. Yeye Ibrahim Traoré amesimama mstari wa mbele. Ikiwa Russia kupitia Wagner Group wamemsaidia katika mbinu za kijeshi na kuwafunza mafunzo wanajeshi wake ili kuwaimarisha zaidi katika mbinu za kupambana na hayo magrupu ya kigaidi, lakini bado pia Traoré alikuwa anahitaji msaada zaidi kutoka katika mataifa mengine ambayo hayatomwekea vikwazo zaidi vya misaada. Traoré anasema kuwa misaada siyo utumwa, bali misaada ni sehemu ya kushirikiana. Kama tutapewa misaada kwa mshirikiano na msisitizo mzuri, Traoré anasisitiza Waafrika kushirikiana na nchi kama Russia, India, China na Korea. Ni nchi ambazo hazilengi kutawala, bali zinalenga kuingiza fedha yao. Mikataba yao sio migumu. Ndio maana Ibrahim Traoré ameamua kushirikiana na nchi kama hizo. Rais Kim Jong Un pia ameendelea kumkingia kifua Ibrahim Traoré mbele ya Ufaransa, akimpa sifa na kumwambia kuwa Ufaransa ni mbwa tu, hawezi kusema chochote. Tunafahamu Rais Kim Jong Un ni mmoja ya marais wenye nguvu hapa duniani, rais ambaye pia katika kipindi chake cha mara ya kwanza alishawahi